Nimelitaka kwa Bwana neno moja, na hilo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana. Haya sio mahubiri, mimi hivi tu ndo naanza kukusalimia. Nikae nyumbani mwa Bwana kama hivi ulivyokaa. Akasema hilo ndilo nalotaka, nikae nyumbani mwa Bwana, sio nikakae kwenye sebule ya jirani yangu. Sio wakati wa ibada nikakae kwenye duka langu, hapana. Nikae nyumbani mwa Bwana. Muda wa ibada ni muda wa kukaa nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa Bwana. Saa ya ibada sio saa ya kukaa sehemu nyingine, ni muda wa kukaa nyumbani mwa Bwana. Kuna muda wa kukaa nyumbani kwako, kuna muda wa kukaa kazini kwako, kuna muda wa kukaa nyumbani mwa Bwana. Jesus is the Lord. Nani atakaa nyumbani mwa Bwana? Nani atakaa nyumbani mwa Bwana? Kama wewe utakaa, unataka nani akae nyumbani mwa Bwana? Nani atakaa kwa ajili yako nyumbani mwa Bwana? Nani atakaa badala yako? Au unataka tukamwamshe marehemu apate siti yako? Nasema njoo nyumbani mwa Bwana. Nasema kaa nyumbani mwa Bwana. Nasema kaa nyumbani mwa Bwana. Kuna watu wamelala pale makaburini, wanamezia mate hiyo siti, wanatamani wangerudi tena duniani. Nasema usiuze siti yako, usichezee siti yako, usiuze siti yako, usichezee siti yako, usiuze siti yako, ng'ang'ania kiti chako. Sema haleluya, rebaba. Sema kiti kinakusubiri, kiti kinakusubiri. Mfalme Daudi, mtu mwenye cheo chake cha kifalme, alikuwa na kiti kizuri cha enzi huko Israeli, lakini hakutamani kiti chake, akatamani kile cha kanisani. Hurabazakariabambo I believe walimtengenezea kiti kizuri cha kifalme cha maana, lakini muda wa ibada kilikuwa kichungu. Muda wa ibada kiti cha kifalme kilikuwa kichungu. Anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana, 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 twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya Jesus. Twende wapi? Twende wapi? Twende wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Niwaambie, kuna watu hata hapa mpo, wakiwaambia twende kwenye sherehe, mili yenu inasisimuka, hutaki ukose. Wakisema twende kwenye ukumbi wa sherehe, ndio usiseme. Hapa ni zaidi ya ukumbi wa sherehe yoyote. Hapa ni zaidi, hapa ni zaidi, hapa ni zaidi, hapa ni zaidi, ni zaidi ya ukumbi wowote, ukumbi wa kila namna, ukumbi wa harusi, ukumbi wa sherehe yoyote, unazidiwa na mahali hapa. Hapa ni nyumbani mwa Bwana. Kule ukumbini sio nyumbani kwa Bwana, na wala usijisahau wala usijidanganye. Hata kama mlikula mapochopocho Mfalme Daudi anasema nalifurahia, sio nilisikitika, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Anasema nilifurahia kwenda tu nyumbani kwa Bwana, akafurahi. Kuna mtu mwingine atakuja hapa kwa nawaza, lakini muda hii wateja wangekuwa wanaingia. Hujamjua Bwana vizuri, hujamjua vizuri, hujamjua vizuri. Ungemwonja sawasawa vile Yesu alivyo mwema, usingeona hasara kuja nyumbani mwa Bwana, usingeona kama unapoteza muda kuja nyumbani mwa Bwana. Haleluya! Maisha yako yote unayotafuta mazuri yatapatikana hapa. Kile kicheko unatamani uwe nacho kwenye maisha yako, kicheko kizuri utakipata hapa. Ile amani ipitayo akili zote unatamani uwe nayo katika maisha yako utaipata hapa, wala si kwa mganga kienyeji. Jamani, Mungu wetu ni mzuri, na yeye ndiye aliyeanzisha kusanyiko, na amesema msiache kukusanyika. Tukimsikiliza huyu tutaenjoy, tutafurahia maisha, tutasahau hata kwamba kuna kufa tukimsikiliza huyu. Tusipomsikiliza huyu, hofu zitatujaa, kwa sababu magonjwa ni mengi, changamoto ni nyingi, matatizo ni mengi, na hauwezi kuyatatua matatizo kwa kukaa na kuyawaza. Hayatatuliwi kwa kuyawaza matatizo. Matatizo yanatatuliwa kwa kumwendea Yesu ibadani. Wewe hata ungewaza changamoto zako, hutatui kwa ufahamu wako. Na kama huwezi, mtambue Kristo kwamba ni mtatuzi wa shida zako. Na ukijua kwamba yeye anatatua shida zangu, basi utamsogelea. Na wakati wengine wanajibidisha kuwatafuta waganga wa kienyeji kwa juhudi na maarifa, hata kwa pesa wanawatafuta. Wewe tafuta mahali hapa Yesu anapatikana. Wewe ulishakutana na Yesu hapa. Acha uvivu. Kuna watu hawajapata bahati kama hii uliyopata wewe. Watu kama wewe wamekaa kwenye vigoda vya waganga kienyeji, wana shepu nzuri kuliko hata ya kwako, lakini wamekaa kule wanasubiri majibu eti kwa mganga kienyeji, majibu ya maisha yao, ya matatizo yao. Nani alikwambia mganga kienyeji ana majibu ya shida zako? Kayapata wapi? Kwa nini yeye hajajibiwa? Mbona mganga wa kienyeji kwanza maisha yake ndiyo duni? Mbona yeye hajasaidiwa? Hakuna mtu fala tena lofa kama mganga kienyeji. Huwezi, hatusingemjua Yesu, huwezi kuchagua uganga wa kienyeji ninavyokufahamu. Watu wengi walikuwa wanataka wakabidhiwe mikoba ya uganga, wamekimbilia mjini, hawataki uganga. Lakini kesho nasikia tena anasema naenda kwa mganga kienyeji anisaidia. Kusaidia nini mbweha huyu? Haleluya. Sasa leo mmenipa muda kiduchu, haina noma, mimi najipa raha mwenyewe. Labda ungetupa taarifa. Nimeamua nije kwa staili hii.